Sasa hivi twendeni moja kwa moja katika vikwazo vya ndani ya nyumba. Kwa nini kunatokea mizozano? Kwa nini baina ya mke na mume ipite kipindi hawaelewani? Kwa nini? Nimezunguka kuangalia mpaka nikaona nyuma ya hapo, na nikakuta matatizo huwa yanaanza kutengenezwa kabla ziwaji, kabla ile ndoa. Thumma tadkhulu shakawa, kisha yale matatizo yanaingia ila ziwaji, ndani ya ndoa. Sasa hebu tuzunguke nyuma kidogo tuone ni matatizo gani, na nikayabaini matatizo mawili makuu, ingawa yako mengi, lakini mawili makuu ndio niliyoyabaini. Alafu baadaye tutaingia ndani ya ndoa kama muda utaruhusu biidhnillahi taala. Amma shakwatul ula, shida namba moja, tatizo namba moja linalotengeneza mizozo ya familia, suun ikhtiyari zawjia. Kwanza huanza pale wakati hukujua nani wa kumchagua, au uchaguzi mbaya wa mke au mume. Ukikosea hapa, basi tayari umeshakosea katika safari yako. Man khataa fi ikhtiyari zawja falaqad khataa hayatiha kulliha au hayatihi kulliha. Yule akoseaye kuchagua mke nje amekosea maisha yake yote yote, maisha yake yameingia kapuni, hayana kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitabahar sana kuambia vijana, tafuteni mahala pa kuweka mbegu zenu, takhayaru linutafikum fa innal araqata dassas, hakikisheni munatafuta mahala pa kuweka mbegu zenu, kwa sababu kishipa kinarithi, kishipa kinarithi. Huenda ukaja ukabaini mambo katika familia yako ukajuta, kwa nini ulimchagua mke wa namna ile, au kwa nini ulimchagua mume wa namna ile. Sasa suu ni ikhtiyari zawjia, hii inakuwa ni awwalu khata allati nakhta. Hili ndio kosa la mwanzo tunalolikosea, kosa hili. Watu au wazee wetu hawa walikuwa wanazunguka bidiq kuhakikisha kwamba wanatafuta imraatun saliha libanun, kwa ajili ya vijana, watoto wema, wanawake wazuri, wakiwaozesha watoto wao. Lakini leo ulimwengu umebadilika, imekuwa sasa hatafutwi mwema, anatafutwa mzuri kushinda wote. Sasa hili likitokea, unaacha tabia, unaacha nidhamu, unaacha na dini kwa sababu ya kubabaika na maumbile au sura, ndiko hapo unapokosea kutafuta yule mke. Mfalme mmoja katika zama fulani, kana lahu bintun, alikuwa ana binti yake, wakana yabhathu libnatihi zawjan yatazawaju biha. Alizunguka kulia kushoto, anamtafutia mtoto wake mume. Amezunguka katika muluk al-ardh, amezunguka katika wuzara, amezunguka katika kila mahala kuhakikisha kwamba yabhathu libnatihi zawjan yatazawaju biha, anatafuta mume mahsusi kwa ajili ya mtoto wake. Hakupata, falam yajid. Basi alikuwa na kijana wake mmoja anaitwa Mubarak, akamwita, ya Mubarak, idhhab ila bustani, nenda katika bustani langu, bil amana, kwa amana, wa kun maa, na tena kuwa nalo lile bustani langu, bisittati ashhur, kwa muda wa miezi 6. Kisha baada hapo nitalijia mimi bustani langu na niko nitaona baadhi ya vile vilivyomea wakati unashughulikia bustani langu hilo. Mubarak akatoka kwenda katika bustani lile. Fakana maa albustan 6 ashhur, miezi 6 yuko na bustani. Fajaa almaliku dhata yaumi, mfalme akaja mpaka katika bustani lake siku hiyo. Alipofika akamwita kijana wake, akamwambia, itini bijarban min alinab, niletee mimi kasha la zabibu. Kijana yule akachukua jarbatan min inab akampelekea mfalme. Fa akhadha wahidan minha, katika lile kasha akachukua moja mfalme. Fata'amahu, akawa ni mwenye kuionja.
Ilikuwa ni chungu, handala, chungu kweli kweli. Akamwambia innaha murra, hii kokwa ni chungu kweli kweli. Faatini bi ukhra, niletee lingine. Likaletwa lingine. Mfalme akachukua akala, nalo pia lilikuwa ni handala, chungu. Akamwambia niletee tawi lingine, kaleta lingine. Mfalme kala, akaona pia ni chungu. Akamwambia ya ghulam atastahzi'u bi, we kijana unanifanyia mimi mzaha, kwa nini unaniletea mimi jarabatan handalata, makasha au matawi yaliyokuwa machungu? Kwa nini? Nimekudhaminia, laqad dhamantuka an takuna maa bustani 6 ashhur, miezi 6 nimekudhaminia ubaki na bustani langu, alafu leo unanilipa kwa kuniletea haya matawi yaliyokuwa machungu? Kijana akamwambia dhamantani li biduni an akli shay, umenidhaminia kweli, lakini hukuniambia nile chochote. Qulta li bil amana, uliniambia kaa kwenye bustani langu kwa amana. Fakuntu ma'ahu bil amana, nikakaa na bustani lako kwa amana. Wama kuntu ana akil shay, mimi sikuwa mwenye kula chochote, illa ana akul min warai albustani hunaka imra'atun ajuza kana au kuntu ana akulu minha au kuntu ana akul minha. Anasema mimi nilikuwa nakula kupitia mama huyu, nyuma ya bustani lako kuna mama mzee anapika pale, mimi huwa nakwenda kula, lakini kwenye bustani lako sikuwahi kula chochote. Mfalme akamwambia 6 ashhur bighairi an akli shay, miezi 6 hujala kitu. Akamwambia naam. Mfalme akamwambia ikhtar min zadin sautika ma tasha, chagua zawadi unayotaka nitakupa. Kijana akamwambia ya malikun, ewe mfalme, ma ana ajidu min zadin, sikukuta chochote katika zawadi, tastati'u an tu'tiyani, unaweza ukanipa. Mfalme akamwambia la, ikhtar ma shi'ta sa'utika ma tasha, sema unataka nini nitakupa utakacho, sema kijana. Akamwambia tena ayuha almalik, ma ajidu, mimi sikupata nini cha kunipa wewe, inatosha tu kuwa mimi nimefanya ikram kwako. Akamwambia la, bal ana ahtaju an uzawidak, mimi nataka nikupe zawadi. Akamwambia nipe mimi pepo, naomba unilipe pepo, ajzini biljanna, kama unataka kunilipa nilipe kwa pepo. Mfalme akamwambia la, ana la atiquha, mimi siwezi, ana la atiquha, siwezi mimi kukupa pepo. Akamwambia wa idhan laqad qultu lak, nimekwambia kwamba annaka la tastati', huwezi. Mfalme akamwambia saufa uzawijuka ibnati, wewe nitakuozesha binti yangu. Kijana akamwambia la, hapana, kaifa li biha, vipi mimi nikamuoe binti yako? Almuluk tuzawijuna bilmuluk, wafalme wanaozeshana kwa wafalme wenzi wao. Wanasara tuzawijuna binnasara, waliokuwa manasara wanaozeshana kwa wanasara wenzao. Walyahudi tuzawijuna bilyahudi, mayahudi wanaozeshana kwa wayahudi wenzao. Na sisi watumwa huwa tunaozeshwa kwa watumwa wenzetu tu. Kwa hiyo vipi ukaniozeshe mimi mtoto wako, mtoto wa mfalme, princess? Haiwezekani. Akamwambia la, ana uzawijuka biha, mimi nimekuozesha, twende kwa mtoto wangu. Akamchukua, akaitwa mtoto wa kike. Alipoitwa akaambiwa mtizame, undhurihi, umtizame yule kijana. Binti akamtizama vizuri, alafu babake akamwambia madha taqulu lahu, unasema nini kwa kijana huyu, anafaa kuwa ni mumeo? Mtoto wa kike akamwambia ya abi in radaitahu falaqad radituhu, kama umemridhia mimi pia nimemridhia. Akaozeshwa huyu kijana anaitwa Mubaraka, huyu binti katika familia hii Waislamu amezaliwa mwanachuoni mkubwa anaitwa Abdullah ibn Mubaraka. Historia itamkumbuka Abdullah ibn Mubaraka katika tukio lake adhim, siku alipoazimia kutoka nyumbani kwake akienda zake katika ardhi ya Makka. Njiani fawajada imraa ajuza, kamkuta mama mzee takhudhu min fawqi al-ardi dajajatan muntana, anachukua yule mama kutoka katika ardhi kuku aliyeoza, alafu yule kuku anakimbia naye mama yule mpaka nyumbani kwake, Abdullah ibn Mubaraka kana yadhillu yamshi min waraiha hatta dakhalat almar'a fi baitiha, akawa anatembea Abdullah nyuma yake mpaka kuingia katika nyumba yake kutizama mama huyu kuku huyu anaenda kumfanya nini. Akifika anasema inda albayt, ndani ya nyumba, abnauha, wako watoto wake, yabkuna min shiddati aljui, wanalia kutokamana na njaa kali. Mama anawaambia la tabkuna ya abnai, musilie watoto wangu, musilie. Laqad ji'tu liajlikum at-ta'am, nimekuja kwa ajili yenu na chakula, tulieni watoto wangu. Watoto wale wakawa wametulia kwa kumwona mama anapika. Abdullah ibn Mubarak akamwambia qifi, subiri kwanza, subiri. Man haulai, hawa ni nani? Alladhina yabkuna indaki, wanaolia mbele yako. Faqalat haulai abnai qad mata au qad mata abuhum, baba yao amekufa, kwa hiyo mimi siwezi kuwahudumia watoto wangu hawa. Abdullah ibn Mubarak alikuwa ana fedha nyingi ambazo alikuwa amekusudia kufanyia hija, akamwambia chukua hizi fedha zote, nunua chakula na bakia itakayobakia hakikisha unaweka nyumbani kwako kwa ajili ya maslahi ya baadaye, walishe watoto wako. Abdullah ibn Mubarak akarudi nyumbani akavunja ibada yake ya hija, na hii hija atakwenda kuikuta siku ya Kiyama, kwa sababu Mtume anasema innamal a'malu binniya wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Kama alihama kwa sababu ya Allah, anakwenda huko kwa ajili ya Allah na mtume wake, akakutana na lililokuwapo njiani, nia hii imeandikwa Mungu kwamba amemwandikia Mungu kwamba kafanya nia yake au kusudio lake hili kwa kuilisha familia. Abdullah ibn Mubarak baba yake alikuwa ni mtumwa tu ambaye anafanya kazi katika sehemu ya mashamba. Mama yake alikuwa ni princess. Kwa sababu gani? Baba ameona kutoka kwa kijana yule aliyemwozesha binti yake mambo mawili, kama alivyosema Mtume, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju, mkimkuta mtu amekujieni mkaridhika na dini yake, mkaridhika na tabia zake, musichelewe kumpa mke. Fa in lam takun dhalika, ikiwa halikuwa hilo, takun fi dunya fasadatan kabira, duniani kutakuja kutokea ufisadi mkubwa. Leo ndo tunauliza kwa nini mizozo ndani ya nyumba hii? Fasada aliitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka mingi kabla ya kutawafu kwake. Suun ikhtiyari, kuchagua kubaya. Anatoka siku moja baba yake, bwana mmoja anaitwa Thabit. Akitoka huyu bwana anaitwa Thabit, anazunguka anakwenda kuitafuta ilmu. Njiani akakutwa na njaa sasa, akakuta bustani, bustani lile limeangusha tufaha lake. Fa akhadha, akalichukua lile tufaha, fa akalaha, halafu akalila. Alipofika katikati ya tufaha akasema, hili bustani si langu na tufaha si la kwangu, sharti mimi niende nikamtafute mwenyewe na kumwomba radhi. Akazunguka bustani zima lile, fawajada harisul bustan, akamkuta mlinzi wa bustani lile, akajua ni mwenye bustani. Faqala lahu, akamuuliza, ya hadha laqad akaltu nisfu tufahak fajitu ilayka kay ta'fu anni, nimekula nusu ya tufaha lako na nimekuja unisamehe. Bwana anakuja kwa harisul bustan, mlinzi wa bustani, anamwambia laqad akaltu nisfu tufahaka fajitu ilayka kay ta'fu anni, nimekula nusu ya tufaha lako, nimekuja nataka unisamehe. Nimerealize kwamba hili bustani sio la kwangu na nimechukua kitu kisichokuwa cha kwangu. Yule bwana akamwambia, lastu ana malikul bustan bal ana harisun lahu, mimi sio mwenye kumiliki bustani hili, mimi ni mlinzi tu. Akamwambia mwenyewe anapatikana wapi? Akamwelekeza mahala na kutoka bwana yule kuelekea huko atamkuta mwenyewe. Akifika anaipata nyumba aliyoelekezwa, anapiga hodi, anatoka mwenye bustani, anamwambia ya hadha laqad akaltu nisfu tufahaka fajitu ilaika kay ta'fu anni, nimekula nusu ya tufaha lako, nimekuja unisamehe. Yule bwana akamwambia, mimi siwezi kukusamehe. Akamfungia milango na kwenda zake. Kijana akasema siwezi kuondoka.
Ikiwa hajanisamehe huyu, lam yaghfir li rabbi, na Mungu hanisamehe mimi. Kama kunisamehe huyu kwa kuchukua kitu cha kwake bila ruhusa yake, na Allah hatonisamehe. Sharti nitakaa hapa kumuomba radhi. Mpaka akatoka tena, anamkuta bwana yule yuko pale pale, anamwambia nimekula nusu tufaa lako, nimekuja unisamehe. Akamwambia bwana, nitakusamehe walakinna bisharti, kwa sharti moja, na sharti lenyewe an uzawijaka ibnati, nikuozeshe binti yangu. Ni mbali kweli kweli hapa, kutoka kusamehewa mpaka kuozeshwa binti. Akafikiria kijana kwa mbali, malladhi ala ibnatiha hatta yarmiha alayya, hivi binti yake ana nini? Mbona ananitupia naye mimi? Akafikiria katika akili kwamba huenda mtoto wake mlemavu, kashachoka kulea, au vipi, au kibwawa. Mnakijua kibwawa? Ananitupia naye, lakini sawa, kwa kuwa nautafuta msamaha wa Allah, wacha nikubali. Akaingia ndani, ikapitishwa nikah, aqdi ikapita, kijana akaozeshwa, akaambiwa saufa tajidu zawjataka ala hadhihi alghurfa, pale utamkuta mke wako. Kijana akainuka anakwenda, akaitwa, taal, njoo kwanza, inna zawjatak, huyo mke wako, bakmaa la tatakallam, bubu hasemi, samaa la tasma, kiziwi hasikii, qaidatan qasiatan, yani hatembei, mlemavu, kipofu, haoni. Huyo ndo mkeo, yuko pale, utamkuta. Kijana akasema ndo yale yale nilojua, vile vile kabisa. Mzee kachoka kulea mzigo huu, ameamua kunitupia nao mimi, wacha niende. Akifika pale akatoa salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ghafla anasikia wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akashangaa, anataka kuingia, mara anakuta mlango umefunguliwa, anapokewa kwa makamama, anakumbatiwa. Akamwambia la talmusini, limadha yakdhibu alayya abuki, usiniguse. Kwa nini babako anidanganye mimi kwa kuniambia wewe kipofu, huoni, kiziwi, husikii, bubu, husemi, kiwete, alhasili, ulemavu wa aina zote za dunia umepewa wewe mmoja, lakini nimekuja nimetoa salamu, umeitikia, umekuja kunifuata, umekuja kwa miguu yako, vipi sasa hayo yote? Akamwambia kweli, mimi ni kipofu, sioni illa ma yarda bihi llah, isipokuwa anayoyapenda Allah. Ni bubu, sisemi illa ma yarda bihi llah, isipokuwa anayoyapenda Mungu. Siendi kiwete, siendi isipokuwa pale mahala anapopapenda Mungu. Kiziwi sisikii isipokuwa kile anachokipenda Mwenyezi Mungu. Walidhalika qala haq abi, babangu amesema kweli. Kijana akasema alhamdulillah, mwanamke wa aina gani hii leo dunia inamtafuta mwanamke wa namna kama hii. Baba alichokiona kwa kijana huyu kwamba kama ameona wema kumtafuta mwenye bustani kwa kula tufaha lililoanguka, kuomba radhi kwa kuwa kwajua sila kwake, huyu kijana lam yaakul min dhulma faqat, hakuwahi kula katika kitu cha dhulma maisha yake yote. Lam yaakul min dhulmati faqat, hakuwahi kula dhulma kwa chochote. Kwa sababu gani? Kula dhulma kunasababisha watoto watakaokuja wawe watoto wa haramu, kwa sababu tayari katika matumbo yako na machango yako unaingiza vitu vya dhulma. Wadhulma dhulumat yaum alqiyama. Siku moja Mtume alikuwa anasomesha watu darsa, mara kuna mpira ukaingia, akaja kijana bila kutoa salamu, kauchukua mpira ule akatoka. Mtume akasema innahu huwa binu haram, huyu mtoto alioingia ni mtoto wa haramu. Babake yuko pale pale kwenye darsa, Baada ya darasa akamfuata yule baba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna hadha alghulamu alladhi dakhala alaina huwa ibni, yule mtoto aliingia ni mtoto wangu. Qulta lahu huwa ibnu haram, umesema kwake ni mtoto wa haramu. Mtume akamwambia naam, laqad akalta ma la hulilat lak, wewe umekula lisilokuwa la halali kwako, umekula kitu ambacho si halali kwako. Akamwambia kweli Rasulullah, nakumbuka mimi siku moja nikiwa natoka sehemu nimekula kitu cha haramu na nikamwendea mke wangu na nikapata mke wangu akabeba ujauzito na ujauzito ni wa mtoto yule. Vitu vya haramu. Na ndio maana tunasema leo watoto wengi wamekuwa kidogo wana upungufu wa maadili, kwa sababu huenda kuna baadhi ya hizi sababu nyuma nyingi miongoni mwazo zimepita, huenda. Lakini tukatengeneza jamii iliyokuwa bora, basi kwanza tutengeneze vile vitu tunavyokula viwe ni halali kwetu ili kuweza kufanya mazuri. Yuko mwanachuoni mkubwa alimuona jaria akipita mahala, mwanachuoni yule akampenda, akaenda mpaka katika nyumba ambayo atamkuta binti yule. Akifika ni binti ambaye ni mfanyakazi, akamuomba yule anayemtumia katika haja zake amwozeshe. Akamwambia nitakuozesha, lakini yuko kwa mkataba hapa, akimaliza mkataba wake nitakupa. Yule mwanachuoni alichokuwa anakifanya kwa binti yule, akimwambia la taakul haraman, usile vitu vya haramu, wala tamshi ila almakani ila amakin haram, usiende sehemu zilizokuwa za haramu, wala tamdhuri haraman, wala usitizame vitu vya haramu, wala tatakallami haraman, wala usizungumze vitu vya haramu. Fa inni arju an yakhruja min batniki ghulaman yadhkuru Allah wa yulabbi isma Allah, mimi ninachotarajia katika tumbo lako atakuja kutoka kijana atayemtaja sana Mwenyezi Mungu na kuliinua jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkataba ulipoisha, yule bwana akamuoa huyu binti, alizaliwa mwanachuoni mpya kutoka katika familia hii. Na familia ya yule bwana aliambiwa mkewe kipofu, mkewe ni bubu, mkeo ni ukiwete, kiziwi, asikii, kadha wa kadha. Yule alizaliwa katika familia ile mwanachuoni mkubwa Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit. An-Nu'man ibn Thabit al-ma'ruf Abu Hanifa ametoka kwenye familia hii. Baba ameona kutoka kwa kijana yule aliyekuja na tufaha kwa kulila kwake na kusema kwa kalila kwa bahati mbaya, kaona vitu viwili, akhlaq wa dini, tabia na dini. Kama ameogopa haramu, basi atakuwa anaogopa kuwaendea watu wa haramu. Kama ameogopa haramu, basi katika nyumba yake hatolisha isipokuwa cha haramu. Wanawake walikuwa wanamtambua Mungu walikuwa wakiwaambia waume zao, la taakulu haraman, nenda unapokwenda lakini usile haramu. Fa innana nastati'u an nasbira harra ash-shamsi fi dunya walakinna la nastati' an nasbira harra jahannama yawm al-qiyamah. Innana nastati' an nasbira ju'a fi dunya, sisi tuna uwezo wa kusubiria njaa katika dunia, lakini hatuna uwezo wa kusubiria moto wa jahannam kwa Allah. Suun ikhtiyar, uchaguzi ukianza kupita mbaya, basi hapo matatizo mengine yatakuja. Mtume alisema tunkahu almar'a bi arba'i, mwanamke huwa anafuatwa na kuolewa kwa mambo manne: bijamaliha, watu hutizama uzuri, wa hasabiha, nasabu yake, wa maliha, mali yake, wa diniha, na dini yake. Walakin farfad bidhati din taribat yadak, mtafute huyu mwanamke mwenye dini. Katika hao wanne ukitizama sifa zao, basi yule mwanamke mwenye dini mtafute huyo ili ipate mikono yako itulie. Watu wameelewa kuwa lazima utafute mwanamke mzuri, utafute mwanamke ambaye nasabu yake ni nzuri, ana mali na dini iwepo japo kidogo, basi huyo ndo mwanamke wako. La, watu huwa wanawaoa wanawake kwa sababu ni wazuri, kwa sababu ya nasabu, kwa sababu ya mali, na wengine kwa sababu ya dini. Sasa wewe uliyetafuta kwa sababu ya dini ni aula zaidi kuliko hao watu wengine. Hebu mwanamke ambaye ataolewa au mwanamke akiwa na dini tumpe nambari moja au tumpe moja. Na mwanamke ambaye atakuwa au mwanamke huyo huyo akiwa ana dini tumpe moja, lakini akiwa ana mali Tumuongezee sifuri, itakuwa ni mwanamke bora kuliko wanawake 10. Na ikiwa nasabu yake ni nzuri, tuongeze tena sifuri, itakuwa ni mwanamke bora kuliko wanawake 100. Na ikiwa ana uzuri, tumuongezee tena sifuri, itakuwa ni mwanamke bora kuliko wanawake 1000. Lakini hebu tuondoe akiwa hana dini, yatabakia kitu gani? Atakuwa nothing mwanamke huyo, atakuwa si kitu. Sasa kitu kizuri ni kuchagua mahala ambapo dini ipo, ili baadaye ukute yule mama anayewamsha watoto wake, ya abinai, enyi watoto wangu, qumu hayya ila sala, simameni mukimbie kwenye sala, fa inni la ahtaju an anqusa minkum ahadan fil janna, sitaki kumkosa yeyote katika nyinyi peponi. Wazee wetu walidumu na hichi kilma mpaka leo vinarudi katika masikio yetu, wakituhimiza kasali, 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 fanya, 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 kwa sababu anataka asikukose huko katika safari ya akhira. Sasa utafute mwanamke wa namna hii, sio waache bakemu, waache watasali wakiamka saa 1. Hapana, unawafanya watoto hao wakuwe kinafiki, kwa sababu Mtume anasema athqalu sala ala almunafiqin salatu alfajr wa salatu alisha. Wanafiq sala zao nzito hawaziwezi salatu alisha na salatu alfajr. Hayya ala sala, wakisikia asubuhi as-salatu khairun minan nawm, wao wanasema shuka bora kuliko sala, au wanageuza kilma an-nawmu khairun min as-sala, kulala ni bora zaidi kuliko hata hiyo sala. Na wala hutokuja kupata wale vijana ambao wanachati whole night, wakisikia ile adhana ya kwanza, adhana yo tulale, simu inawekwa pembeni, ndio watu wanalala. Unakwenda unamwamsha, anakwambia baba niache kwanza, ndo hanza na upata ule usingizi. Watakuwa ni watu mudimu fi din, wenye kudumu katika dini, nao ndo tunawatarajia. Lakini kwanza anza chaguzi zuri uko nje kabla ya hapa, ili uweze kutengeneza watoto wazuri na familia yako iepukane na mizozo aina zote. Watukufu wa Islam, nadhani nimetabahari katika aina hii moja tu, lakini kwa kuwa suala halikujibika, wiki inayofuata tutakuja kuendelea na bakia zilizobakia, na muomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kufika katika masiku hayo na kuweza kuelezea habari zinazohusu maisha yetu ya dunia na maisha yetu tutakayorudi huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na muomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a la'allaha sa'at al-ijaba أن تيسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة واقض جميع حاجاتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.